Mungu nakutukuza. Nimeenda Mwananyamala wameshindwa, nimeenda Aga Khan wameshindwa, nimeenda Muhimbili wameshindwa, lakini Mungu angalia, leo nimekuja madhabahuni pako Mungu umeniponya. Hakika Mungu wewe ni muweza. Wewe sio kama madaktari tuliowazoea, wewe sio kama waganga tunaowafahamu, wewe sio kama mahospitali tunayoyajua. Wewe ni zaidi ya mahospitali, wewe ni zaidi ya hospitali za rufaa. Mungu anatukuzwa, anapewa sifa. Lazima ujifunze kuomba maombi ya mapambano, kwa sababu tunatembea kwenye vita. Shetani anatukazia meno kila wakati,
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
lakini Mungu anataka aone jinsi ambavyo tunamshukuru, tunamshukuru, tunamshukuru. Hayo inaitwa maombi ya shukrani. Hakuna kukinga mkono. Leo sikingi mkono. Leo simwambie Bwana nipe. Leo namwambia Bwana asante. Leo ni asante, ni asante, ni asante, ni shukrani, ni shukrani, ni shukrani, ni shukrani, ni shukrani, ni shukrani. Full stop. Hizo zinaitwa nyakati za kuomba maombi ya shukrani. Lazima ujifunze kuwa na nyakati za shukrani. Kuna kipindi unaweza ukawa unapitia, umeomba, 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 umeomba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na kweli umeona majibu yake Bwana ameshafanya. Sasa weka pause kabla hujaanzia. Sasa nimemaliza, Bwana amejibu haya, sasa hivi naanza kupeleka package. Kabla hujapeleka hii, weka break. Sema sasa naingia kwenye maombi tena ya mfungo. Safari hii najidhibiti, sitaki kuomba. Sitaki kumwambia nipe, nipe, nipe. Namwambia asante, asante. Unakusanya asante, asante nyingi. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Basi. Haya inaitwa maombi ya shukrani. Ngoja nikusomee andiko hapa. Zaburi 106 mstari wa kwanza. Haleluya. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hapo unaweza ukapata maombi mengi sana ya kuomba, kumshukuru Mungu tu kwa ajili ya fadhili zake. Ukianza kumshukuru Mungu kwa fadhili alizokutendea, halo, siku moja haitoshi. Siku moja haitoshi. Kwa sababu hata nguo ulizovaa ni fadhili zake. Kuna watu leo hawana nguo. Miguu iliyokutembeza ni fadhili zake. Kuna watu leo hawana miguu. Macho unayoyatumia ni fadhili zake. Mungu amekufadhili. Unatembea na ufadhili wa mtu hapo. Unatembea na ufadhili wa Mungu. Kuna wengine wana watoto, huo ni ufadhili. Mungu amekufadhili watoto. Kuna wengine hawana watoto. Umeolewa, Mungu amekufadhili kwa mume. Kuna wengine hawana waume. Umeoa, Mungu amekufadhili kwa mke. Kuna wengine kila anayemchumbia anamkataa. Kila anayemchumbia anamkataa. Huo ni ufadhili. Kwa hiyo ukiona Mungu amekufadhili kwa mume, kwa mke, kwa nini unaachaje kumshukuru? Kuvuka tu mwaka nao ni ufadhili. Kuna wengine sasa watoto wameenda shule, nao ni ufadhili. Kuna wengine wameenda bila ada, nao ni ufadhili. Shukuruni Bwana. Zaburi 107 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 118 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 118 mstari wa 29. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 136 mstari wa kwanza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hivi unafikiri kwa nini maandiko yanarudia rudia? Kwa nini lisiandikwe moja tu likatosha? Maandiko yote ninakusomea ni andiko lile lile, lakini kwa nini Biblia inalirudia inalirudia inarudia? Zaburi 136 mstari wa Wa pili, mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Ndio tunajua hizo sifa, lakini haya maneno tunayoyaimba tunaweza tukayaomba, tunaweza tukayaingiza kwenye maombi ya kumwambia Mungu, kwa kweli unaweza, kweli Mungu unaweza. Nilienda Mwananyamala wakashindwa, nilienda wapi wakashindwa, nilienda kule wakashindwa, hakika Mungu wewe unaweza. Yuko dada mmoja alishuhudia hapa siku moja, mguu wake kwa miaka 3 unamwaga maji, akikanyaga kwenye carpet hivi mguu unaacha alama ya maji, fungus. Ametumia dawa za hospitali zote, akikanyaga hivi maji kila wakati, mguu umejaa umande na unatoa harufu. Wakamwambia dawa za hospitali hazisaidii tena, akaanza sijaribu hizi sijui madawa gani ya nani haya sijui ya wao mahabari sijui manani nani, akatumia tumia hayo yote, wakamwambia jaribu mti fulani sijui changanya kunywa mwagia nini nini, hamna. Siku moja hapa katika madhabahu hii mchungaji mmoja mgeni tena akaja akahubiri hapa, akasema kuna muujiza Mungu anataka kutenda. Kama unahitaji muujiza wa Mungu njoo hapa mbele. Yule mama akapita hapa mbele. Alishapita siku nyingi, akasema tuna leo napita. Siku hiyo alipopita Bwana akamgusa. Akatoka pale akarudi nyumbani, hata hana habari. Yeye anashangaa tu, anaona siku imefika maji hayaonekani kwenye mguu. Ha, mbona anakanyaga hamna kitu, anakanyaga hakuna alama, akishika hakuna umande, hakuna unyevu. Akanipigia simu akasema, mchungaji, kuna kitu kimetokea sijaelewa. Miaka 3 nimezunguka hospitali zote sijapata. Mungu amenitendea makuu. Ukamshukuru Mungu, lakini nje ya shukrani bado unaweza ukasema sasa leo ni siku ya kumtukuza Mungu. Mungu nakutukuza, nimeenda Mwananyamala wameshindwa, nimeenda Aga Khan wameshindwa, nimeenda Muhimbili wameshindwa, lakini Mungu angalia, leo nimekuja madhabahuni pako Mungu umeniponya. Hakika Mungu wewe ni muweza. Wewe sio kama madaktari tuliowazoea, wewe sio kama waganga tunaowafahamu, wewe sio kama mahospitali tunayoyajua. Wewe ni zaidi ya mahospitali, wewe ni zaidi ya hospitali za rufaa. Mungu anatukuzwa, anapewa sifa. Nyakati za kuomba maombi, namba 3, nyakati za kuomba maombi ya mapambano. Nyakati za kuomba maombi ya mapambano. Jamani, shetani msifikie anatufurahia tu hivi hivi. Hey, lazima ujifunze kuomba maombi ya mapambano, kwa sababu tunatembea kwenye vita. Shetani anatukazia meno kila wakati. Kila wiki mimi wanakesha usiku kucha, nasoma neno na kuomba. Kwa hiyo siku chache kama wiki hivi au wiki mbili zimepita, nikarudi mapema tu nyumbani nilale kwanza, kwa sababu sina kesha usiku kucha. Na nikikesha na kesha kuanzia saa usiku ule saa 3 saa 4 mpaka asubuhi saa 2, ndio saa 2 naenda kulala. Kwa hiyo nikalala mapema ili niamke baadaye kukesha. Nikalala, mke wangu alikuwa yuko Marekani. Nikalala, nikaseti alarm niamshe saa ngapi, nikawaambia pale nyumbani msinigongee, sitaki chakula, sitaki nini, mtu asigonge, napumzika. Kwa hiyo nikalala, nikaamka usiku usiku. Nilipoamka ule usiku, kama wiki mbili hivi zimepita, nilikuwa sioni, macho hayaoni. Kwa hiyo nikasema inawezekana ni giza ndio linafanya macho yasione, nimetoka gizani. Nikawasha taa. Niliwasha taa ndo kabisa sioni. Nikasema au labda kwa sababu mwanga ni mkali, nimewasha ghafla unanipiga. Kwa hiyo nikawa naingia uani, Kwa sababu ya uzoefu kwamba najua mlango uko wapi, choo kiko wapi, ila sioni. Nikasema nikirudi, labda kwa sababu ya usingizi usingizi wa mangamungamu, nikinawa maji nitaanza kuona. Nikanawa maji bado sioni. Hii yani ninaona kwa maluelue, yani sasa nikakiona kitu clear hivi kwamba hiki ni kitu fulani. Yani ni kama vile mtu ambaye amenani kila wakati anafanya hivi ili sasa ndo aone vizuri, sioni. Nikasema mbona sielewi? Nikafungua Biblia, sioni maandishi yoyote kwenye Biblia. Nikawasha kompyuta, sioni maandishi yoyote kwenye kompyuta. Macho yanapiga kama vile kuna nyota zinawaka na kutoka. Hakuna anachoweza kusoma hata sentensi moja hivi nikaimaliza. Nikasema labda nichukue miwani. Nikachukua miwani nikavaa, naona nyota. Yani alafu kadi dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda ndivyo uwezo wa kuona ulikuwa unazidi kupotea. Yani ule nilioamka nao ukawa nao unaendelea kupungua, sio kuongezeka. Nilivyokuwa naona mwanzo nilivyoamka ni tofauti na nilivyokuwa nazidi kuendelea kuona. Kompyuta nimewasha pale, Biblia nimewafungua pale, nikasema sio, nikasema sasa hii sio swala la macho. Hapa sasa hakuna kucheka na shetani. Nikaamka, nilikokuwa nimekaa, nikaifunga ile kompyuta vizuri, nikafunika kila kitu, nikaweka pembeni pale pale chumbani kwangu, nikatoa viti, meza, na kuna kimeza cha kiofisi pale nikatoa kule, yani makorokoro hapa pembeni yatoke, kwa sababu sasa hivi sitaki kucheka na mtu hapa, sitaki kucheka na mtu. Sasa nishajua hapa Mungu ananionyesha kwamba ni kitu gani ambacho kinatendeka. Na ilikuwa ni siku ambayo jana yake tumetoka kufanya ibada hapa na mchungaji Katunzi. Kesho yake sasa, ile Jumatatu yake, mimi ndo mapambano nilikuwa nayapata hapa. Najua hii ndo kazi ya wiki iliyoisha hii. Tumetikisa nyavu za mtu. Kuna nyavu zimetikiswa mahali kwa hii kazi imepita. Sasa haya yote ni kuonyesha kwamba kuna nyavu zimetikiswa. Na nikasema Mungu asante kwa sababu umeipitisha hii kwangu ili nijue tunapambana na kina nani na tunapambana vita ya aina gani. Sasa nikasema hapa sio mahali pa kucheka na mtu. Nikaweka vitu vyangu vizuri. Nikasema mimi naingia. Maombi nayo kwenda kuomba sio Baba fungua milango, Bwana nakusii, onekana, Baba wewe umekuwa Mungu wa haki. Hayo ni maombi ya kubembeza bembezana. Maombi ya vita, maombi ya mapambano. Nikamwambia Mungu, kitu nachokuomba yaelekeza moyo wangu na macho yangu ya rohoni nijue wapi walikokaa maadui. Hilo ndio ilikuwa ombi langu la kwanza. Nikamwambia Mungu, naomba fungua macho yangu ya ndani nijue nani huyu, wakina nani hawa, ni mapepo gani haya yaliyotumwa kuja kufanya hii kazi hapa, halafu niyaonyeshe action za mbingu. Kwa hiyo niliamka nikaanza yale maombi. Ilikuwa kama saa 6 usiku. Kwa hiyo nilipiga yale maombi ya kukatakata, ya kubomoa, ya kubamiza, ya kuharibu. Sikuwa naombea Mungu niponye macho. Unaona tofauti hapo? Sikuconcentrate na macho yangu kwamba Bwana haya macho yafungue yapate kuona, yafungue yapate kuona. Haya ni maombi ya uoga, ni uoga huo. Mimi nikasema sigusi jicho, kwa sababu macho yangu mimi yako mazima na Mungu ameyaumba yako salama. Mimi napambana na yule mkuu wa anga, napambana na huyo adui shetani na mawakala wake. Kwa mimi napiga mawakala kokote kule waliko ambako Mungu ananifunulia. Na Mungu akaanza kunifunulia vitu vya ajabu ajabu sana ambavyo siwezi nikakwambia. Na Mungu akaanza kufunulia wengine mpaka majina. Mungu akaanza kuleta mpaka list ya majina. Akasema kumbe na hawa nao wamo eh. Basi nawaingiza hawa kwenye mashambulizi. Hakuna huruma. Masaa matatu. 6 Mpaka 9 kamili. Sijakaa, sijapiga magoti, sijatulia. Ule uwanja niliouandaa kwa kazi niliutumia 3 hours. Kamaliza saa 9, nikakaa kwenye kompyuta. Macho yangu yanaona, ila jicho moja hili la kushoto lina mchanga kama kokoto ambazo zinatembea kutoka huku, inatembea inakuja mpaka huku. Michanga sio mmoja, michanga kadhaa inafanya hivi. Kwa hiyo nilikuwa ninakaa kwenye kompyuta, nimemaliza maombi yale, macho sasa hivi yanaona ila ule mchanga haujatoka. Kwa hiyo kila baada ya dakika 2 nachukua kopo la maji naliweka jicho langu lile mule, alafu natoa ule mchanga, narudi nakaa kwenye kompyuta. Baada ya dakika 2 natoa ule mchanga. Lakini nikamwambia shetani, kazi nishamaliza. Nikakaa pale nikaanza kuandaa ujumbe wa Bible study. Maana kesho yake ilikuwa ni Bible study. Nikaandaa ule ujumbe kuanzia ile saa 9 mpaka asubuhi kama saa 3 hivi. Nikaenda kulala saa 3 asubuhi. Nikaamka mchana, hamna mchanga, hamna nyota, hamna maluelue, hamna nini. Niko fresh. Lakini katika ulimwengu wa roho jamaa amepigwa bao. Kaambia hapa sio mahali pa kubipu bipu. Nguvu za Mungu zipo na zitaendelea kuwepo. Yesu yupo na ataendelea kuwepo. Sitakufa bali nitaishi. Maana sababu ninazo. Sababu za kuishi zipo. Kwa hiyo yako maombi ya mapambano. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinakaa vielekileki, unasema hii sasa sitaki cha kusema Bwana fungua milango fanya nini. Hapa hii ni kubamiza, unabamiza mwanzo mwisho. Unatumia jina la Yesu kubamiza, kuharibu, kuvuruga, kung'oa. Maombi ya mapambano. Na huwa ni maombi matamu sana, kwa sababu unakuwa na machungu na adui. Kama unamuona hapa, yaani kama angekuwa hapa, aisee unamkata na masikio na pua. Lakini katika ulimwengu wa roho unawaacha wamesambaratika. Kesho hawezi thubutu kukusogelea. Anasema da, pale tulikuwa tunafikiri tu maji baridi baridi. Pale maji marefu. Maji marefu. Kuna siku moja mwaka 2016 niliandaa kongamano kubwa sana la vijana pale Upanga. Wakati wa naandaa lile kongamano lilihudhuriwa na watu wengi sana. Siku mbili kabla ya lile kongamano nilitokewa na wazee wawili, mmoja amevaa kanzu na mwingine tu amevaa msuli. Wakanitokea wakiwa na mnyororo, wamenivizia kitandani, wanataka wanikabe na huo mnyororo. Halafu Mungu akaniamsha, akaniambia wachape hao, wachape hao. Hayo yanakuwaga sio maombi ya kusema Bwana Bwana onekana onekana. Yale ni kuchapa. Na niliamka wakati huo nikachapa nikachapa nikachapa. Mungu akaniambia hao walitumwa kuja kukuondoa ili kazi ya kesho kutwa isifanyike. Vijana 8,000 ambao Bwana alikuwa amekusudia kuokoa, waliokoka watu zaidi ya 300, vijana zaidi ya 300 siku moja walimpa Yesu maisha yao siku ile pale Upanga. Hawa vijana wote ni wa duniani, wasingeokoka siku hiyo tusingekuwa na kongamano. Vijana wengi pale walipona, wanaojichua wengi waliacha kujichua, waliokuwa wazinzi washerati wengi waliacha, lakini ni kazi ambayo shetani alikuwa amenitegea mnyororo hapo. Mungu akasema wachape hao, na nikawachapa kweli. Na Mungu akaniambia hawa kuwachapa huko sio kwamba unawachapa wanakimbia, hawa wanaondoka. Kwa hiyo kuna maombi mengine huwa tunawapeleka watu futi 6 chini kabisa. Kuna maombi kabisa mimi nishapeleka watu futi 6 chini, ila serikali haiwezi kunikamata.
Wala haiwezi kunifunga. Na sijaacha. Kuna watu kabisa ambao hawatakiwi kubaki hewani. Wanatakiwa waende futi ngapi? 6 kwenda chini. Kwa sababu wakibaki hewani wanaleta uharibifu ambao Mungu hauhitaji. Sasa hayo inaitwa maombi ya mapambano. Na ukianza wenyewe wanajua kwamba jamaa kaanza, kajipanga. Na mwisho kabisa kuna nyakati za maombi ya hitaji husika. Sasa ndio unaombea kazi, unaombea watoto, unaombea ada, unaombea nini. Hayo sasa ni maombi ya tukio husika. Kwa hiyo maombi ya ukomavu ni maombi yanayoomba kwa kuzingatia nyakati, nyakati muhimu, nyakati maalum na vitu maalum. Kwa hiyo lazima uwe very sensitive katika ulimwengu wa roho kujua wakati huu Mungu anataka niombe juu ya nini. Kuna kipindi Mungu hataki kugusa sasa familia. Yaani hii ni mapambano tu, pigana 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 hapo. Kuna wakati Mungu anataka tu maombi ya sifa ya sifa ya sifa. Kuna wakati Mungu anataka maombi tu ya shukrani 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 shukrani. Lazima ujifunze nyakati.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.